Ni njia gani uliyoichagua itakayoleta hatima katika maisha yako? Ni njia gani? Ni njia gani uliyoichagua itakayopeleka roho yako pazuri? Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mwisho unakuja. Kama ulikuwa mtoto, baadaye kijana, na sasa unaelekea uzee, nini kiko mbele yako? Nini kiko mbele yako? Kilichobaki mbele sasa, kuna sura inaanza kupotea. Ulikuwa kijana mzuri, ulikuwa dada mrembo, siku zinazokwenda unaondoka kwenye ubora. Maana yake Mungu anakuonyesha kwamba umeanza kuexpire. Mungu anakuonyesha kwamba sura imeanza kukataa, unaanza kuandaliwa njia ya mauti. Siku zako zinapungua, siku zinapungua na miaka inapungua. Ndio maana Mungu ametuandikia miaka aliyozaliwa na mwanamke, siku za kuishi sio nyingi. Ndugu yangu, hauna siku nyingi za kuishi. Unaweza kuziona ni nyingi kwa sababu unahesabu miaka. Kama unampenda Yesu sema amen. Anasema siku za mwanadamu sio nyingi, anasema ni chache na zimejaa tabu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba iko njia Mungu ameiandaa itakayokupeleka kwenye maisha mazuri. Bora uishi kama Lazaro, lakini ukafurahi kifuani kwa Ibrahimu. Bora uishi maisha ya maombi, bora uishi maisha ya utakatifu, bora uishi maisha ya utukufu wa vitu, lakini Bwana atakupeleka mahali pazuri. Bwana atakupeleka mahali pazuri. Kuna watu wanaangania dhambi leo ili wale vizuri, wavae vizuri, wapate heshima. Tajiri mmoja aliwahi kuyapata hayo yote, lakini alipokufa, Biblia inatuambia akajikuta yuko mahali pa mateso. Siwezi kuamini maneno hayo kwamba ni hadithi. Hapana, kama haya ni hadithi, basi hata uombaye maombi, hata kuweka mikono juu ya ugonjwa leo ni hadithi. Lakini kama yote ni maneno ya Mungu, nataka nikwambie maneno haya ni amina na kweli. Kama unampenda Yesu sema amen. Aliyesema tajiri akafa na Lazaro maskini akafa, ndiye aliyesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Aliyesema tajiri akaanza kulia, nimefikaje mahali pa mateso hapa? Pengine kwa sababu unasali, unakula kwa anasa, unaamini itaenda mahali pazuri mbinguni. Kuna watu wanaamini kwamba Mungu amembariki kwa utajiri ule, amemkirimia mema na anayofanya ni mazuri, hata kama anatenda dhambi. Anawaza siku akifa ataenda mahali pazuri. Utashangazwa sana utakapojikuta umeenda mahali pa mateso. Utashangaa sana baada ya kufa ukajikuta na kuzimu kwenye chumba cha giza. Unawaambia wale mashetani, sitaki kwenda hapa. Wanakwambia hapana, hapa ndio mahali pako. Kwa nini? Haukuyajua mapenzi ya Mungu na ile njia ya kwenda uzimani uliacha mapema. Kama unampenda Bwana sema amen.